Nimefika Dodoma muda huu nikitokea Manyara kwenye kambi ya vijana. Nimekuta nyumba yangu wameingia watu, wamebomoa, wamepekua nyumba, wameiba TV. Hapa ni chumbani, wakapekuapekua vitu hapa, wameangalia chini ya godoro kwa mtindo huu. Haya, mimi namshukuru Mungu sana na ninawashukuru sana. Leo wamefika nyumbani na hii ndio hali niliyoikuta.
Anatokea mtu hapa muuni muuni tu anataka kujifanya yeye ndo mjuaji. Chama kina historia hiki, kina historia tena, hakina mwenyewe. Wenye nacho ni wanachama wote kwa usawa kabisa. Na ninazungumza hapa kama sehemu ya history ya nchi yetu ya Tanzania. Tuna jambo letu la 28, ukweli wa rohoni. Tunataka tufundishe ulimwengu ya kwamba Tanzania ni nchi huru, inaenda kuamua mambo yake yenyewe, na vibaraka wa mabeberu hawatakuwa na chao hapa tarehe 28. Watanzania tuna jambo letu. Inauma sana, mtu anahadaa watu, oh, vitambulisho vimenunua magari. Hivi kweli kabisa, hapa tuna bunge linasoma taarifa za serikali kutoka kwa mkaguzi na mdhibiti wa hesabu, mambo yote yako vizuri. Leo kwenye kampeni, unajua kwa nini amesema vile? Yule amejiingiza, ametuingiza sisi CCM, anajua sisi tutamfungulia mashtaka, umenielewa, ya defamation, yani anatuchafulia jina la chama. Basi nishakwambia mimi ndo msemaji hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa CCM na chama chetu, hatumfungulii mashtaka ngo. Sisi tunamjua, sisi tunamjua yule. Anataka sisi tuiduke, yani tu panic ya, kwa nini? Kasema sisi hela za wajasiriamali tumekwenda kule kununua magari ya CCM. Nawaambieje, kabla vitambulisho vya serikali ya vijaja, wa viongozi wote wa CCM tuna ma V8. V8 unaijua wewe? V8 ndio tunatembelea sisi. Katibu mtendaji, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ana Toyota hard top 1HZ, halafu anaweka AC muda wote. Anafananisha na sisi. Katibu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi mle mle, na sasa hivi tuna upgrade. Wale wa mkoani wale wanapigwa LX. Umeelewa vizuri? Sasa mimi namuelewa Tundu Lissu kwa sababu wao wanavipika hapo vile ngazi ya mkoa. Unanielewa? Sisi tumeshaondoka. Kiongozi na mtendaji wa chama hapandi pick up. Pick up ni ya kuwekea majani ya ng'ombe na vitu kama hivi. Hiko ndio chama chake. Kwa hiyo sisi ndio tunarudia tena, anatuchokonoa, atuchokonoleki. Na yule sisi hatumfungulii makosa mashtaka ya kutuchafua. Hatufanyi hivyo, tunamsubiri tarehe 28. Umenielewa? Watanzania tukamalizane naye. Na yule namuonea huruma kwa sababu hamjui Mbowe. Sisi ambao tumekuja Dar es Salaam hapa miaka mingi tunamfahamu Mbowe. Umenielewa vizuri? Mimi nimekuja hapa mwaka 88 na treni. Namfahamu Mbowe. Alimchomeka kwenye umakamu wa mwenyekiti, akamchomeka kwenye urais. Urais ni wa Magufuli tarehe 28. Yule ndiyo kwisha. Aamue kurudi Ubelgiji, aamue kurudi Amerika, ambako sisi tunajua waliomtuma wana jambo naye wao pia huko. Umenielewa bwana? Haya, swali jingine.